بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الحديث السابع عشر. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم في كتاب الصيد باب والذبائح، في كتاب الصيد والذبائح. Leo tuna hadithi ya 17 na insha Allah kama muda tutaruhusu tutaendelea na hadithi ya 18. Lakini kabla ya kuendelea na hadithi ya 17, kuna sehemu nilikuwa nataka kurekebisha katika swala la kisa cha Ma'ni bin Zaida. Jana tulielezea kwamba kuna bwana mmoja katika ashharu ajwadi al-Arab, watu mashuhuri kabisa katika wakarimu katika kabila la Waarabu, ambaye aliishi katika vipindi viwili, kipindi cha Bani Umayya na kipindi cha Banu al-Abbas, ambaye alikuwa ni mtawala katika kipindi cha Abu Jaafar al-Mansur, akiwa ni liwali au ni gavana katika sehemu ya Sijistan. Huyu bwana alifariki mwaka 151, anajulikana kwa jina la Ma'n ibn Zaida. Tulipokuwa tukielezea suala la ghadhab, tukamtaja kwamba bwana huyu Allah tabaraka wa taala alimneemesha kwa neema ya kutoghadhibika haraka, kughadhibika kwa sababu za kibinafsi. Sasa siku moja baadhi ya watu walikaa wakaanza kumsifia, wakamsifia sana mpaka wakafanya mubalagha na ghuluu katika kumsifia kwamba alikuwa ni mtu ana tuada, alhilm, lainul janib. Kwa hiyo aliposifiwa kwa sifa hizo, bedui mmoja akakasirika, akasimama akasema, mimi nitamghadhibisha yule. Wakampinga, wakamwambia haiwezekani, huwezi kufanya hivyo, na ukiweza tutakupa ngamia 100. Basi yule bwana akaenda kwenye ngamia wake, akamchuna, akavaa ngozi yake na akavaa viatu akavigeuza, akaenda mpaka kwenye kasri anayoishi Ma'nu bin Zaida. Sasa kuna ubeti mmoja nimeusoma tofauti. Yule bwana alipoingia akamwambia, atadhkuru idh lihafuka jildu shah wa idh na'laka min jildi albairi fasubhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulus 'ala as-sariri falasta musallaman, falisema falasta musliman, lakini ukiangalia maneno ukiyapima utakuta falasta musallaman in ishta dahran ala ma'nin bitaslimi al-amiri sa'arhalu an biladin anta fiha walau jara az-zamanu ala al-faqiri fajud li yabna naqisatin bimalin Fa inni azamtu ala almasiri qalilu ma ataita bihi wa inni la atma'u minka almala alkathiri fi almali alkathiri fathanni faqad ataka almulka afwan bila aqlin wala ra'yin muniri sa'altu Allah an yubqika dahra fama laka fi albariyati min nadhiri faminka aljud walifdali haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghaziri. Tukaelezea kwamba ubeti wa kwanza aliposema atadhkur idh lihafuka jildu shah, alipoingia tu yule bwana amiri yule akamwambia, wewe wakumbuka wakati shuka yako ni ngozi ya mbuzi, wa idh na'laka min jildi albairi, na viatu vyako vilikuwa kutokana na ngozi ya ngamia. Amezungumza maneno hayo ya kumdharau ili akasirike. Yule bwana alipoambiwa vile akasema adhkuruhu wala ansahu, jambo hilo nalikumbuka mimi wala silisahau. Yani mfano wewe Allah akufungulia akupe mali, cheo, bwana mkubwa kabisa, sasa umekaa na watu wako na kuheshimu, aja mtu akwambia wakumbuka tulipokuwa tukiokota membe bonyoa kule, wakumbuka wewe ulipokuwa ukivaa sijui hivi, akukumbusha mambo zao, wewe unaonaje? Tuna sasa vipi bwana wewe eh? Na kama ni una mamlaka kidogo ukaamrisha mkamate huyu bwana. Sasa yule bwana hakufanya hivyo, hakukasirika yeye, akasema nakumbuka jambo hilo wala silisahau. Akaona hapana, ngoja nimtafutie jambo jingine. Falasta musallaman in ishta dahran, wewe si mtu wa kusalimiwa ukiishi milele. Ala ma'nin bitaslimi al-amiri, wewe hufai kusalimiwa salamu ya kiongozi. Wewe si mtu wa kupewa heshima zile za juu kwamba wewe usalimiwe kama kiongozi milele. Akamwambia assalamu khairun, salamu ni khairi, walaysa fi tarkihi dhairun, wala hapana ubaya kuiwacha, yani hakuna madhara yoyote. Kama ukinisalimia sawa, usiponisalimia bwana basi hiyo ikutosha. Ndio akaendelea saarhal an biladin anta fiha, mpaka mwisho wa maneno. Kwa hiyo nikikariri maneno haya tena bati hizi mpaka mwisho utachukulia muda. Mimi nilikuwa nataka kurekebisha katika kipengele hiki, falasta musallaman in ishta dahran ala ma'nin bitaslim al-amir. Leo tuko na hadithi ya Shaddad, hadithi ambayo inatuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya huruma, ni dini ambayo imeingia katika kila nyanja za maisha ya mwanadamu. Kwanza tuisome hadithi yenyewe, tarjama yake, alafu tutasoma manzili ya hadithi hii na hukumu na yale yaliyotajwa katika hadithi. Sahaba ya Abu Ya'la ambaye ni Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu ameipokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah amefaradhisha kukifanyia wema kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, kwa hakika Allah amefaradhisha, amewajibisha kukifanyia ihsani, kukifanyia wema kila kitu. Kwa hiyo asema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua basi fanyeni kuua kuzuri. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla. Neno qitla katika ilmu ya lugha ya Kiarabu, katika ilmu ya sarfa, hii inaitwa ismu hay'a. Kuna ismu fa'il, ismu maf'ul, sifatu mushabbaha, ismu ala, kadhalika kuna ismu masdari, ismu zaman, ismu makan, kuna ismu alhay'a, ismu marra. Hizi zote ni asma. Ismu marra. Kwa hiyo hii ni ismu hay'a, yani jina la kaifia ya kitu. Kwa alqitla, ile namna ya uuaji, namna ya uuaji. Kwa hiyo fa idha qataltum, mtakapoua, Fa ahsinu alqitla, basi uweni vizuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mtakapochinja basi chinjeni kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafratah, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Kisu kinaitwa shafra, kinaitwa mudia, kinaitwa sikin, lakini katika kipindi cha nyuma alikuwa kizoeka sana huitwa mudia, lakini yote hicho ni kisu. Kama vile upanga una majina mengi katika lugha ya Kiarabu, lakini Waswahili wana majina machache. Tunaweza kusema panga, akasema mundu, si ndio? Yote ni majina ya nini? Ya panga. Kiswahili kisu ni kisu hivyo, sio? Haya, ukileta lugha nyingine itakuwa sasa ni lugha ya kikabila. Kwa hiyo asema mtakapokuwa mmechinja basi mchinje vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratah, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na ampe raha mchinjwa wake, yani ule mnyama anayemchinja. Hii ndio tafsiri ya neno kwa neno, inahitaji maelezo. Nairudia tena, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, kwa hakika Allah amefaradhisha kufanya wema, kufanya ihsani, kukifanyia kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, basi mtakapoua fanyeni uzuri wa kuua, ile namna ya uuaji. Wa idha dhabahtum, na mtakapokuwa mmechinja, fa ahsinu dhibha, basi fanyeni uzuri wa kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafrata, na akinoe mmoja wenu kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na ampe raha yule mnyama wake anayemchinja. Dhabih kwa wazni wa fa'il bimaana maf'ul, yani madhbuha, kwa ampe raha yule mnyama anayemchinja. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha alhadith min alahadith aljami'a liqawaid alislami, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizokusanya misingi ya Uislamu. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizokusanya misingi ya Uislamu. Wadhalika lianna hadha alhadith yadullu ala umumi alihsani fi kulli shay'in, na hilo ni kwamba hadithi hii inafahamisha kwamba au inafahamisha juu ya kuenea ihsani kwenye kila kitu, kufanya wema kila kitu. Wala'allahu umira biihsani alqitla wa ihsani dhibha ala sabili almithal, na huenda imeamrishwa kufanya uzuri wa kuua na uzuri wa kuchinja kwa njia ya kutolewa mfano tu, lakini ihsani iko kwenye kila kitu. Au lihajati albayani lidhalika, au imetajwa suala hili la uuaji na uchinjaji kwa ajili ya kuhitajiwa kuwekwa wazi kwa wakati huo. Wabihadha, kwa hiyo kwa msimamo huu Imam Nawawi alivyozungumza rahimahullahu ta'ala, atakuwa amewafikishwa na amepatia katika kuichagua hadithi hii kuiweka katika mlango huu, yani mlango au katika kitabu hiki Al-Arbauna An-Nawawiyya, kwa sababu kitabu hiki zimewekwa hadithi zilizokusanya misingi ya Uislamu tupu. Hadithi hizi kwenye kitabu hiki ziko hadithi 42, lakini ukisoma hadithi 40 za Nawawi ndani yake kuna hadithi 42. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yeye akaandika kitabu kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam, Jami'ul Ulumi wal Hikam, ambacho ni katika Jawami'il Kalim. Yeye amekusanya katika zile hadithi 42 akaongeza 8 juu yake zikatimia 50. Lakini ukizitazama hadithi zote zimebeba misingi mizito ya mambo ya dini. Kwa Imamu Nawawi akaichagua hadithi hii akaiweka katika kitabu hiki kwa msingi huo kwamba ihsani ni jambo la wajibu kwa kila kiumbe. Hapa aliposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, alkitaba katika lugha ya Kiarabu ikija kusema, ukiona mahali pameandikwa kutiba, kataba Allahu, yadullu ala alwujub inda akthari alfuqahai walusuliyin.
Maneno hayo yanafahamisha juu ya uwajibu kwamba jambo hilo ni wajibu kulifanya mbele za wengi katika wanawachuoni wa fiqhi na wanawachuoni wa usul, kama alivyosema Allah katika Qur'ani, inna salata kanat ala almu'minina kitaban, akasema mawquta. Swala kwa waumini ni nini? Ni faradhi iliyowekewa wakati, akasema kitaban, ni maandishi yaliyowajibishwa. Kadhalika akasema kutiba alaikum siyam, imefaradhishwa juu yenu saumu. Kutiba alaikum alqisas, kimefaradhishwa kwenu nyinyi kisasi. Kwa hiyo hapa akasema kataba, inna Allaha kataba alihsan bimaana aujaba wa faradha, kwa maana Allah tabaraka wa taala amewajibisha. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba kataba ina maana kwamba hilo hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika lauhi lmahfudh, lakini kikadari, lakini si kwamba ni wajibu, kwamba jambo hilo limeandikwa hivyo katika lauhi lmahfudh, kwa hiyo halibadiliki, kama alivyosema Allah, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Aliposema kataba Allahu, amefaradhisha, ameandika Allah, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mitume wangu. Au walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Nakumbuka kwa hakika tumeandika katika Zaburi baada ya dhikri kwamba hii ardhi watairithi waja wangu waliowema. Lakini mwisho kabisa tunasema ihsani ni wajibu kwa kila kiumbe, mtu kukifanyia wema na kufanya ihsani kwa kadiri yake. Na ushahidi wa hilo kwa sababu Allah ameamrisha ihsani kwenye Qur'an, inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah tabaraka wa taala anaamrisha uadilifu na ihsani, watu wafanye uadilifu na wafanye ihsani kwa viumbe. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na fanyeni ihsani kwa sababu Allah anawapenda wenye kufanya ihsani. Na maana ihsan, ihsani inakuja kwa maana ya isalu naf'i ila al-akharin, kuleta manufaa kwa watu wengine, inaitwa ihsani. Ukiwafanyia watu jambo la manufaa, inaambiwa kwamba wewe umefanya ihsani. Na jambo hili yapo katika sura hiyo, katika sura ya kama hiyo kuna mambo ya wajibu na kuna mambo ambayo sio ya wajibu. Mambo ya wajibu ka ihsani, kal ihsani lilwalidaini, kama vile kuwafanyia ihsani wa wazazi wawili, wal arhami, na ndugu, bimiqdari ma yahsulu min albirri wassila, kadhalika kuwafanyia ihsani wageni na mengineyo. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua muue vizuri. Kuua vizuri ni vipi? Kuna kuua kuliko kwa kuzuri, kwamba wewe ukitaka kuua basi ua vizuri. Kuna kuua kuliko kuzuri? Swali hilo limekuja. Kuua kuzuri ni kupi? Ha? Wewe ukitaka kumuua mtu sasa ambiwe basi muue mtu vizuri. Kumuua vizuri ni vipi? Na ana jawabu.
Ndio kumsababishia mateso na kumuua.
Lakini sitakuwa ushamuua.
Yaani hiyo adhabu ile ya kifo sio ya mateso mengine zaidi ya hapo.
Lakini sitakuwa umemuua. Kwa hiyo utasifiwa, bwana ameua lakini kamuua vizuri bwana. Si ndio? Unaweza ukasifiwa kwa hilo kwa sababu umemuua vizuri. Nani ana jawabu?
Panga panga mkali pita ni moto.
Hakuna kurudia ndani yake. Naam.
Yaani rahisi kwamba ni kunyenyekea, kwa unyenyekevu.
Yaani unapomchinja mtu au unakusudia kuchinja nini? Kuku.
Kama ni kuua basi unaua kwa unyenyekevu, sio kwa
Huyo mtu sasa. Sasa naam.
Nafikiri kuua yule aliyestahili kuuawa kwa hukumu ya kisheria.
Jayyid.
Ni kweli huyo mtu anastahiki kuuawa. Kwa hiyo katika masala ya kuua hapa inaonekana hadithi inafahamisha yadullu ala alisra'i fi izhaqi an-nufus allati yubahu izhaquha ala ashali alwujuh. Anasema hadithi hii inafahamisha juu ya kufanya haraka kuitoa nafsi ya yule ambaye imehalalishwa kuitoa nafsi yake, lakini katika njia iliyokuwa nzuri zaidi, katika njia nyepesi. Tumesema kwamba la yahillu damu mri'in muslim illa biihda thalath, ha? Haifai, si halali kuimwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa moja mambo matatu, isipokuwa njia moja tu ya azani almuhsan, atapigwa mawe mpaka afe, na maana mateso juu yake atayapata. Lakini kama alqatil almufariqu lidini, sasa wasema wa ashalu wujuhi qatli aladami darbuhu bisayfi ala alunuq, njia nyepesi zaidi ya kumuua mwanadamu ni kumpiga kwa upanga katika shingo, pigo moja tu, dharba. Ha? Kwa hiyo katika ihsani ni kumfanyia hivyo ikiwa yeye anastahiki kuuawa. Alqatilu yuqtal, man qatala qutil, atakayeua na yeye atauawa. Kwa hiyo katika ihsani vile vile adamu lmuthla bilmaqtul ibtidaan, ni kutokumkatakata vibaya yule uliyemuua mwanzo kabisa, kama walivyokuwa wakifanya baadhi ya makufar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na watu wa kabila la Mudhar, wakaja wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi katika nchi yetu, katika miji yetu tumesilimu na tuna watu wengi, tuna familia, tunaomba utuletee watu walio mabingwa kusoma Qur'ani waje watusomeshee watoto wetu na sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa maqurra, watu wasomaji wa Qur'ani na watambuzi wa dini, watu 70, akawapeleka, akamwambia wachukueni hao. Kumbe washakula njama wale wawaue. Kwa hiyo wakawazunguka na jeshi lao, wamefika mbali, wakawazunguka na jeshi lao karibu na mji wao, wakawazunguka wakawaua na wakawakatakata vibaya, wakakatakata viungo. Habari zile ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alisikitika sana na akasimama kuwaombea laana watu wale, akasema maneno makali kuhusu wao. Na siku walipowakamata wale watu mateka wao, na yeye akawafanyia vile vile. Walipokamatwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasulubu juu ya vigogo na wakatobolewa macho yao. Fa in i'tada alaikum, wakifanyia i'tida, wakiwafanyia wadudu, wakipituka mipaka, na nyinyi wafanyie kama hivyo, lakini nyinyi msianze masala ya kupituka mipaka. Kwa hiyo haifai. Kwa hiyo Mtume swalla sallam kadhalika amekataza suala la kufanya muthla, yani kumkatakata mtu vibaya, awe ni mwizi au nani, lakini sio kwamba tayari sasa ushamuua au ushamshambulia amechoka, ukaanza kumkata mikono, ukamkata miguu, ukamtoboa macho, ukamkata pua. La yajuzu, hilo jambo hilo halifai kabisa, ni jambo la haramu. Umeelewana? Kwa hiyo ihsani katika kuua, hata wale wanaostahili kuuawa basi pia hawauawi katika sura hizo za kuua vibaya vibaya. Na ihsani katika kuchinja, wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu. Ihsani katika kuchinja, hadithi inasema kwa na mtakapochinja fanyeni uzuri wa kuchinja, na akinoe mmoja wenu kisu chake na ampe raha mchinjwa wake, yani yule mnyama anayemchinja. Kwa hiyo unapokuwa unamchinja mnyama hakikisha unafuata taratibu zifuatazo. Kwanza, antakuna alatu dhabhi haddatan tunhiru dam, ni kuwa ile zana ya uchinjaji ya kuchinjia iwe inakoa ambayo inaweza kumwaga damu mara moja. Nauliza, hivi ni kitu gani ambacho kinaruhusiwa kuchinjia?
Kisu cha sampuli gani? Labda una kuku wako utaka kumchinja, unatakiwa utumie kisu cha sampuli gani? Hili ni swali na waulizeni kwanza, nataka jawabu la haraka. Na basi akisiwe na mpini ya? Kama akina ya? Shehe, vipi unaweza kuchinjia kisu ambacho hakina mpini? Haifai. Ndio ilivyozoeleka huko mitaani kwamba kisu lazima kiwe na mpini na iwe na vijisumari vitatu, moja mbili, lakini kimoja cha ninginia hivi basi hakifai. Nauliza tena, je, yafaa kuchinja kwa shoka? Umeweka mnyama wako kama ni kuku kat, ukachinja, au panga au kiwembe, ukachukua kuku ukamchinja kwa kiwembe, yafaa? Swali hilo. Jiwe, bamba tu la kawaida, ukachukua ukaenda ukalinoa mahali ukaja ukamchinja. Vitu ambavyo havifai kuchinjia ni vitu vitatu: meno. Uwezo ukamchinja kuku kwa meno hivi kamkatilia mbali, haiwezekani. Huwezi kutumia kucha, kwa kama kucha yako makubwa ka wamchinja kuku au kitu kingine chochote. Na mfupa. Vilivyobaki vyote vyafaa kuchinjia. Vilivyobakia vyote ni vifaa. Ukitaka kuchinja na msumeno chinja, ukitaka kuchinja na kiwembe chinja, ukitaka chochote kile kinafaa. Na hakujatajwa katika sheria kwamba hiki kiwembe hakifai na hili bamba lafaa, hili hapana. Tumeelewana? Chupa, kila kitu unaweza kwamba hiki chakata kinaweza kuchinja. Sisi tunaelewana? Msichukue ile maneno ya kimtani mtani kwamba sijui kisu kiwe na vibati vitatu, sijui kiwe na vitu gani, sijui na mpini. Kinachotakikana kitu kiwe kinakoa, lakini isiwe meno wala isiwe kucha wala isiwe mfupa. Wanawachuoni wanataja kwenye vitabu vya fiqh, wanavitoa vitu hivyo. Kwa hiyo kile ambacho ma anhara dam, kile kinachomwaga damu, wa dhukira smullahi fakul, kile ambacho kinamwaga damu alafu likatajwa jina la Allah, hicho kula wewe. Kile ambacho kimechinjwa damu yake ikamwagika na jina la Allah limetajwa, lakini laisa al'azmu wadhufru, lakini sio mfupa wala sio kucha. Hadithi hiyo kaipokea nani? Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Bukhari katika sahihi yake na Imam Muslim katika sahihi yake, wameipokea hadithi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ma anhara dam wa dhukira smullahi fakul, kile ambacho kimemwaga damu na likatajwa jina la Allah, basi wewe kile kitu hicho kama kimechinjwa na kichinjwa chenyewe ni cha halali na damu ikamwagika na jina la Allah limetajwa, lakini laisa al'azmu wadhufr, isiwe ni mfupa wala isiwe kucha. Umeelewana? Na kadhalika katika hadithi hii imekuja waliyuhidda ahadukum shafrata, na kinoe mmoja wenu kisu chake. Hiyo jambo la kwanza, taratibu ya kwanza. Taratibu ya pili ni qat'u alhulqum walmari walwadjaini fi fawrin wahid. Kinachotakikana kwenye kuchinja, ukate hili koo hili bomba la koo hapa pamoja na mishipa hii miwili ikatike. Ina maana kwamba ukianza kumchinja kama ni ng'ombe au mbuzi, kumchinja kwa huku nyuma, utakuwa umemuua tayari kibudu kabla hujakata ile mishipa inayotakiwa. Na maana utakuwa ukishafanya hivyo, ukichinja huku utakuwa kibudu wewe. Hujachinja wewe, umekata. Tumeelewana? Lakini je, kama Ni mnyama mkali, kama ni ng'ombe ashikiki mkali, ukaamua kwanza uanze kumpiga nyundo ya kichwa, labda nyundo kilo 15, buu, chini. Mara kufanya hivi tayari kashanyosha miguu, yafaa kula? Nauliza, sijatoa hukumu, nauliza yafaa kumla mnyama huyo? Au kama ni wanyama pori, mnyama mkali kama nyati vile, ukamiminia risasi ukahakikisha kwamba sasa yule tayari ameshakufa. Mara sengine sasa akatega hivi, umempiga akaifanya kaunga chini, amekufa, sogea. Sasa ukahakikisha yule tayari, wafika pale na kisu chako, je, itafaa kumla? Na waulizeni nyinyi, si nimeona kuna kuwinda siku nyingine bwana, yafaa haifai? Itafaa kumla, lakini kitu cha msingi takana useme jina la Allah. Mpige risasi useme bismillah, mpige nyundo bismillah, lakini kwa udhuru huu, mnyama ni mkali, au kama ni ng'ombe katumbukia ndani ya shimo, yuko ndani kule na ni mkali, haingia sasa hivyo hivyo, ukiingia atakumaliza wewe kwanza. Sasa ukaona salama, uje nitafute jiwe kubwa, ukampiga nalo ukamzima kwanza, bib, kadhia maisha. Ukiingia ndo katakata vipande vipande huko, lakini udhkuru isma Allahi awalan, taja jina la Allah tabaraka wa taala kwanza, hata kwa mbwa, kama ikiwa wale wanyama mbwa ambao ni mukallabun, waliofunzwa mafunzo maalum, mwachie mbwa wako na useme bismillah. Tayib. Na haya yamepokewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wakati umekwenda hatuwezi kutaja hadithi zote. Jambo jingine katika kuchinja, atasmia, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Kitu kinachofuatia, kitu cha tatu, ni kutaja jina la Allah, bismillah, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani katika Suratul An'am aya 121, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile vile ambavyo havikutajwa jina la Allah juu yake. Kitu kimechinjwa kimetajwa jina la asiyekuwa Allah, hicho hakitofaa kuliwa. Jambo la tatu, jambo la nne, ahliyatul mudhakka au almudhakki. Ahliyatul mudhakki ni kustahiki kuwa na sifa za kuweza kuchinja yule mchinjaji. Miongoni mwa sifa hizo, bi an yakuna musliman, atakikana awe Muislamu, aqilan baligha, mwenye akili aliyebaligh, au sabiyan mumayyiza, au mtoto mdogo alikuwa na ufahamu, anayepambanua mambo, na miaka 7, 8, anaweza akachinja na watu wakala, awe mwanamme au mwanamke. Maana humu pia kuna imejiri kwamba wanawake hawachinji, kwamba mwanamke mzima atachinja vipi bwana? Kwa hiyo kama mwanamke akitaka kuchinja, basi ambebe mtoto wa kiume mgongoni, au aliyechinja ule mwanamume alikuwa mgongoni. Sio ada hizo tumezitoa wapi? Rabbil alamin. Ndiyo mwanamke anachinja. Na vile vile kitabia, na hili ni swala ambalo tuliwahi kulizungumza siku za nyuma kwamba katika ahlul kitabi nao vile vile wanaruhusiwa kuchinja Mayahudi na Manasara. Sasa je, Mayahudi wapi na Manasara wapi? Haya ni masala marefu tuliwahi kuyazungumza kwenye darasa za Ramadhani zilizopita. Pia vile vile ni vizuri katika adabu za uchinjaji usinoe kisu mbele ya yule mnyama unayemchinja. Yuko hapa mnyama hapa hapa, onyesha kwamba unataka umchinje yeye. Katika adabu pia ni kumdhalilisha yule mnyama. Kwa hiyo unataka kumuua vifo viwili. Hadithi ya Misaisha Sheikh Albani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mtu mmoja alimlaza mbuzi wake hivi, kisha mlaza, alafu ananoa kisu mbele yake hivi. Sasa akaambiwa, aturidu an tumitaha mautatan, je, utaka kumuua mauti mawili? Kwa sababu hapo afa kwa kioro. Sasa utaka kumuua tena. Kwa hiyo kwa nini wewe usinoe kisu chako sehemu nyingine? Kadhalika katika Adabu za na ihsan kwa mnyama, usimkate sehemu yoyote katika kiungo chake mpaka atakapokuwa amemalizika kufa kabisa, na wala usikokoteze katika kuchinja ile moja kwa moja. Atakata mtu akakata mpaka kichwa chote akakitupa pembeni. Hii ni isaa, hiyo ni isaa, ni kufanya vibaya. Takana uchinje kiasi, kama kwa mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia, na uchinjaji wake maalum ambao ni kutobolewa katika nahar, ana kitu kwa kitu, basi anatobolewa sehemu hii, kwa sababu huwezi kuikata shingo ya ngamia. Ama kwa wanyama wengine kama kuku, unaweza ukafyeka tu mara moja. Wallahu taala aalam. Kuna maelezo mengine yamebakia kidogo, lakini kutokana na muda itatosha kwa leo insha Allah. Na pia maswali yatakuwa, tumechelewa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.